Familia moja eneo la Machakos inatafuta majibu kuhusu hali ya mwanao aliyeletwa hospitali ya Machakos Level 5 wiki iliyopita kuondolewa uvimbe, ila akaishia chumba cha wagonjwa mahututi kufuatia upasuaji. Nicholas Kyalo Kitoni aliyepelekwa ama aliyempeleka mwanawe wa umri wa miaka 6 kwenye hospitali hiyo anasema alishangaa kwa nini madaktari wameshindwa kueleza kilichomfanyikia mwanawe. Waziri wa Afya Machakos Daniel Yumba amekuwa akifuatilia suala hilo.
Mtoto nilimleta Machakos General Hospital na uvimbe ilikuwa mkono ya kushoto na ilikuwa kidogo, ilikuwa minor surgery. Wakaniambia hiyo hata ni operation ya kufanywa kama mtoto amesimama. Sijui ilifanyikaje, ikasemekana ni lazima alazwe ndio aoperatiwe. Kutoka hapo mtoto hakuamuka, ikaambiwa complication imekuwa, mara wanasema wataniambia ni nini imefanyika na hawajaniambia kitu. Ripoti zote wameficha. Nilienda nikachukua daktari mwingine Bishop wa Ubongo, akaja akaniambia kila chenye kilifanyika anaona kwa mashini ni overdose. So nataka kujua daktari mwenye alitibu mtoto na amehitimu kiwango gani.
Na huku ulimwengu ukijita